Naam, karibu sana katika Traffic Light. Leo ni siku nyingine tena tunaendelea na mkasa wetu, mkasa wa kijana anaitwa Zakayo ambaye ameamua kushare na sisi hapa kupitia Traffic Light. Na mimi hapa Nezia Moris ninakuletea simulizi hii kama ambavyo Zakayo ameiwasilisha kwangu. Sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo tayari Zakayo ameanza zoezi lake kule makaburini, zoezi ambalo aliagizwa na mganga, yote ikiwa ni katika harakati za kutafuta utajiri. Lakini Zakayo mambo yamemshinda kwa sababu alivyokutana navyo kule makaburini ni vigumu, ni vizito. Zakayo ameshindwa kabisa kuvibeba na ameona ni bora kumpoteza mama yake mzazi, lakini si kuendelea kuhangaika na kadhia hiyo ambayo mganga alimpa, kwa sababu ni kama adhabu baada ya kupoteza kuku ambaye mganga alimpatia. Na mimi nikukaribisha sasa tuendelee kusonga mbele, tujue nini haswa ambacho Zakayo anataka kushare na sisi katika mkasa wake huu. Lakini kikubwa zaidi, Zakayo anasema umasikini ulimpelekea kufukua makaburi 100. Na Zakayo anasema nilichukua uamuzi wa kusitisha zoezi lile, wala sikutaka kabisa kuendelea kufanya kazi yenye utumwa kwa nafsi yangu. Ni kazi yenye utumwa, kazi ile huwezi kuifanya kwa mapenzi yako hata siku moja. Zakayo anasema kuna nyakati njia pekee ya kukuzuia usife kwa njaa ni kufa njaa tu. Maana yake ni kwamba hakuna namna, kuna vitu ambavyo havina majibu kabisa. Zakayo anasema hali hiyo ndiyo ilikuwa kwangu, sikuwa na mbadala. Pamoja na kutamani kuacha kufanya, lakini bado niliogopa na kuhofia uhai wa mama, kwa sababu mama alikuwa anaumwa sana. Hana kosa lolote maskini. Mimi ndiye nimemuingiza katika hatia, angali mlengwa hajui kama yu hatiani. Yaani mamangu hajui lolote. Mimi ni kama tu ndo nimemweka kwenye hatari zote. Hayo ni maneno ambayo Zakayo anaendelea kusema. Zakayo anasema Mkojera akaniambia, hivi unatambua ulitendalo? Lakini Mkojera alinisihi sana kuacha kutekeleza maamuzi yangu hayo, maamuzi ya kuacha kufanya kazi ile. Mimi nilikaa kimya, sikumjibu kitu. Lakini nilijikuta nimemgeukia Mkojera kwa jazba, ila nilichomkuta nacho sikuamini. Nilikuta Mkojera macho yake yote yanatoa machozi. Mkojera alikuwa analia. Nikawa najiuliza, sasa iweje Mkojera, mtu ambaye si mama yake, nafsi ikamate hisia za siha juu ya mama yangu mzazi? Yaani Mkojera awe na maumivu ya mama yangu kuliko mimi? Hiki kitu kinawezekanaje? Hii itakuwa ni laana kubwa kiasi gani? Yaani mwili mzima ulinisisimka. Zakayo anasema haya na aibu vikanishika. Nikajiona mkosaji nisiyestahili hata msamaha. Nikamuuliza, sasa Mkojera tunafanya nini? Nilimuuliza huku nikijivika uso wangu muonekano wa kujuta na ujasiri kwa wakati mmoja. Yaani nilikuwa sieleweki. Ni kama staki lakini ni kama nataka. Sieleweki kabisa. Zakayo anasema Mkojera alilijongelea lile begi lake, akatoa mfuko. Ndani ya ule mfuko kulikuwa na maboksi ya kinga. Ndiyo, kulikuwa na maboksi ya kinga. Kiukweli ingelihitaji moyo mgumu sana. Yaani moyo wenye asili ya kiibilisi kufanya mapenzi na maiti tena kavukavu. Hii ilikuwa ni ngumu sana. Zakayo anasema hatukutaka kupoteza muda zaidi, tuliinama na kuingia sote mule ndani ya kaburi, tukalifungua lile jeneza ambalo tulilikuta mule. Harufu na muonekano uliozaliwa baada ya kitendo kile, yaani Zakayo anasema hakuna kati yetu ambaye aliweza kuvumilia. Sote tuligeuza sura zetu pembeni. Harufu ilikuwa ni kali sana, haielezeki. Yaani siwezi hata kuelezea ni ya namna gani. Lakini baadaye tuliizoea. Naweza kusema hivyo kwa sababu ile harufu sio kwamba iliisha, lakini ilikuwepo, ila tukarejesha tu fikra zetu kwenye kitu ambacho tumepanga kukifanya. Ni ukatili, ni uchafu, ni dhambi ambayo bado naijutia sana moyoni mwangu. Hayo ni maneno ambayo Zakayo anaendelea kutuelezea katika historia hii ya maisha yake. Zakayo anasema Mkojera alinipatia kinga, akaniambia vaa kinga hii hapa. Alinipatia pakti moja ya kinga. Kwa roho nyeusi yenye kujaa ushetani niliichukua nikaivaa.
Nilivua fulana yangu, nikafunga pua ili angalau ile harufu ile ipungue kidogo, kwa sababu ilikuwa ni kali sana. Moyo wangu ulikuwa kama umetiwa majini. Yaani nilijihisi unayeyuka kwa woga na hofu iliyonijaa wakati ule. Ile hofu ni kama ilikuwa inapungua hivi. Lakini mikono yangu ikiwa inatetemeka, macho yangu yakiwa hayataki kutazama kile ninachokitenda. Akili nayo ikagoma pia. Zakayo anasema nilisogeza sogeza vazi alizozikwa nazo maiti ili niweze kukamilisha jambo langu. Na sekunde chache tu baadaye tayari maiti ile ilikuwa wazi. Sasa hapo harufu ikawa imebadilika kabisa. Yaani ikawa ni mara mbili zaidi ile ya awali. Yaani naweza kusema ni kama palikuwa panatokota. Harufu ilikuwa ni kali sana. Zakayo anasema yani nakiri kabisa kitendo nilichokifanya mimi ni zaidi ya unyama. Kwa sababu sidhani kama kuna mnyama anaweza kutenda hivyo. Ila mimi ambaye niliumbwa nikiwa na akili nikaweza kufanya kitu hicho. Kiukweli ni zaidi ya unyama. Zakayo anaendelea kutusimulia, anasema ndivyo ilivyokuwa mimi kwa wakati huo. Nilipanda juu ya ile maiti na nikaanza kufanya huo baradhuli. Nilikuwa nafahamu fika kuwa nadhulumu haki ya mtu yule, ila sasa nitafanyaje? Yaani nilikuwa naona kama sina option, sina choice nyingine. Siwezi kuliepuka lile ambalo tayari lilikuwa mbele yangu. Zaidi ni kulitenda tu. Zilipita kama dakika 5, Zakayo anasema nikiwa bado niko juu ya ile maiti, jasho linanitiririka na kumdondokea yule maiti. Zakayo anasema yani nilivuta na kusukuma. Hisia za kila aina nilizisogeza kichwani, ila hakuna kilicholeta mabadiliko. Nilihisi uchovu, yani uchavu uliojawa na kichefuchefu, kwa sababu ile hali yani nashindwa hata kuielezea vizuri, sio ya kawaida. Mdomo ukazidisha uchachu, tumbo lilisusa, likaanza kurudisha kinywani vyote vilivyokuwa ndani mwake. Kichefuchefu cha hali ya juu kikanijia. Nilijikuta natapika. Zakayo anasema nilitapika sana. Nakumbuka Mkojera akaniambia, jikaze Zakayo, kaburi la kwanza tu hilo, alafu unatapika hivi, jikaze bwana. Mkojera alinisogelea na kunipigapiga begani kwa lengo la kunifariji na kunipa hamasa ili nijitahidi kuendelea kufanya shughuli ile. Zakayo anasema kitendo hiki kilizihamisha kumbukumbu zangu na kuzipeleka mbali sana. Yaani sio mbali hapo, mbali zaidi, nje kabisa ya tukio hilo. Zakayo anatusimulia, anasema alikumbuka siku hiyo alikuwa ametoka kucheza kipindi akiwa mtoto. Anasema nilikuwa niko darasa la 5. Sikutambua jingine zaidi ya asubuhi shule, nikirudi kula, kucheza, jioni kuja kukojoa nilale. Hiyo ndio ilikuwa ratiba yangu. Zakayo anasema siku hiyo nilikuwa narudi, shati langu nimelivaa tu ovyo ovyo, vifungo vimepishana, nimechafuka sana kwa kujitupatupa mavumbini. Nilifika nyumbani pakiwa pamebadilika kidogo, si kama kulivyokuwa siku zote. Idadi ya watu waliongezeka pia. Palitawaliwa na sauti ya vilio, nikawa najiuliza kuna nini? Nilijiuliza bila kuelewa. Nilifungua mlango na kuingia. Zakayo anasema nakumbuka sura nilizokutana nazo hazikuwa ngeni kwangu, ila nilikutana na sura za majirani zetu wale wa pale pale mtaani. Wakina mama walikuwa wamemzunguka mwanamke mmoja aliyeinama huku analia kwa uchungu. Sikujali sana, mimi nilicho target ni kumtafuta mama yangu yuko wapi. Zakayo anasema nilimtafuta lakini sikumuona. Kila nilipozidi kuwapitishia macho wanawake wale wengine bado sikufanikiwa kumuona mama. Zakayo anasema nakumbuka nikawaamkia, shikamoni. Watu walinitazama. Hata yule mwanamke aliinama pia. Hata yule mwanamke aliinamiwa pia aliinua uso wake akanitazama. Zakayo anasema hapo ndipo ambapo nilipigwa na butwa, kwa sababu mwanamke aliyekuwa amezungukwa watu wamemuinamia alikuwa ni mama yangu. Na hali aliyokuwa nayo, macho yalikuwa yamemuiva sana. Yaani ni mtu ambaye alikuwa analia kwa muda mrefu. Kamasi zilishindwa kujitofautisha na machozi. Yaani analia machozi anamtoka kama kamasi. Yaani ni mtu ambaye analia sana. Nakumbuka alichoniambia kwa sauti ya uchungu sana. Mama aliniambia, Zakayo, baba yako Zakayo, Zakayo mwanangu. Zakayo anasema kabla mama hajamaliza Alitokea mama mmoja hivi, namkumbuka, anaitwa Mama Ashura, alikuwa ni jirani yetu pia, ambaye alikuwa pembeni yake, pembeni ya mama. Akamzuia, akamwambia, basi Mama Zakayo, huyo mtoto haambiwi. Zakayo anasema haikuwa na haja ya kuambiwa. Zakayo anasema wala haikuwa na haja ya kuambiwa ili na mimi machozi yanitoke. Sio machozi tu, ila niliangua kilio chenye sauti kali, tena sauti ya juu. Ndipo mama mwingine kati ya wale waliokuwa mule ndani alisimama na kuja kunishikilia mabegani kunituliza kama alivyokuwa anafanya siku hiyo Mkojera. Zakayo anasema hicho ndicho nilichokumbuka nikiwa bado niko juu ya ile maiti. Ilikuwa ni siku ya msiba wa baba yangu. Zakayo anasema baada ya kukumbuka hivyo, moyo uliingiwa na nguvu mpya. Nikaitazama maiti ile mule kaburini, hali ikiwa mbaya zaidi. Tayari nilishaitapikia kwa juu. Kichefuchefu kikaanza upya. Naam, hii ni simulizi ya kijana anaitwa Zakayo, kijana wa Kitanzania kabisa, na ameamua kushare story yake ya maisha ambayo ameyapitia. Kama ujuavyo, kila mtu ana historia yake na mtu unaweza kujifunza pia kupitia story ya mtu mwingine. Mimi naitwa Nezia Moris na kuhakikishia kukuletea simulizi hii ya kijana Zakayo mpaka mwisho. Kuna mengi ya kujifunza, kuna mengi ya kuchukua. Basi tukutane katika sehemu inayofuata. Mimi Instagram utanipata kwa jina la neyzia_moris.